Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Amani iwe nani. Karibuni tena katika kujifunza neno la Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, tulipotea kidogo, lakini tumerudi tena kutokana na changamoto moja mbili tatu. Amen. Tujikaribishe sasa kwa maombi kidogo ili twende moja kwa moja katika neno. Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako mida hii kwenda kulisoma neno lako. Baba, ninaomba unipe macho ya kiroho, ufumbue masikio yangu na pia umfungue huyu msikilizaji masikio yake ili aweze kulielewa ili neno ambalo tunaenda kujifunza leo, katika jina la Yesu ninasema amen. Sasa leo ndugu zangu, tunakwenda kusoma ili Injili ya Mathayo 6 mstari wake wa 6 mpaka wa 8, pale itakuwa ni ya baraka. Tunaenda kusoma katika jina la Yesu. Amen. Nachukua Biblia yangu na ninasoma kama ifuatavyo. Injili ya Mathayo 6 mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Amen. Tukienda mstari wa 7 anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao uzani ya kuwa wakisikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa wingi, watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa wingi. Tukienda ya 8 pale inasema, basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ya ninyi hamjamuomba. Amen. Sasa tunakwenda kujifunza ili andiko kama lilivyoandikwa na Mathayo mstari wa 6 mpaka wa 8 pale sura ya 6. Amen. Sasa inatufundisha nini? Hapa Yesu anatusisitiza kwamba maombi yawe binafsi na ya dhati na sio kujionyesha. Sio maombi ya kujionyesha basi wewe ndio unaona pale ndio umeomba umesikia. Ndio maana anakwambia unapoingia chumbani, chumbani inaonyesha ni ishara ya kujitenga na makelele ili uweze kuzungumza na Mungu kwa unyenyekevu kabisa. Amen. Mungu anahitaji unyenyekevu unapozungumza naye, anahitaji utulivu unapozungumza naye. Mungu hahitaji watu wakusikie unaongea nini na yeye. Anahitaji unyenyekevu wako, utiifu wako. Na unapomwomba, muombe kwa ile kweli na si kwa kujionyesha uonekane unaomba. Amen. Na tukienda pale mstari wake wa 7 nayo inatuambia namna hii. Amen. Sasa hii aya yake ya 7 inasema, epuka maneno ya kujirudia bila maana. Hapa Yesu anakemea tabia ya kusema maneno mengi bila moyo, kurudia rudia bila kuelewa. Amen. Sio wingi wa maneno unafanya maombi yako basi yasikiwe, bali ni uaminifu wako na imani. Ukiwa na imani, hupaswi kuomba maneno mengi au kusema maneno mengi, lakini inapokubidi kusema maneno mengi na yawe ya imani na ya dhati, sio ya kujionyesha, Mungu ukubariki zaidi. Amen. Maombi hayapaswi kuwa kama ibada. Mtu analeta maombi utafikiri anafanya ibada. Kwa hiyo inatakiwa kupunguza hizi tabia. Na tukienda mstari wake wa 8 pale, Mungu anatuambiaje katika huu mstari wa 8? Amen. Huu mstari anasema Mungu anajua mahitaji yako. Wewe unapokwenda kuomba, moyo wako si unasema naenda kuomba kitu fulani, Mungu kashajua kile unachokiomba. Kwa hiyo haina haja kwenda kupayuka watu wajue unaomba nini. Tayari Mungu kashajua unachokiomba.
Kwa hiyo unapoenda pale unaomba Mungu hivi na hivi na hivi na hivi, Mungu hata kama ukikosea, kwa sababu katika moyo wako tayari ulishatia nia, unaenda kuomba kitu fulani au unaenda kumwombea mgonjwa fulani, Mungu pale kashajua. Kwa hiyo haina haja ya kusema uombe kwa kujionyesha. Amen. Kwa hiyo sasa tunasema hivi, Mungu ni Baba anaojali. Maombi si kumjulisha Mungu kitu kipya, anajua unachoenda kukiomba. Lakini kwa kusema hayo, sio kwamba kusema eti usiombe, hapana. Maombi ni kujenga uhusiano na kumtegemea Mungu. Hiyo ndio maana halisi ya maombi. Omba kwa unyenyekevu na ukweli wa moyo. Amen. Epuka maombi ya kujionyesha au mazoea yasiyo na maana. Amini kuwa Mungu anakujua. Mungu anakujua na anakujali hata kabla hujaongea naye. Amen. Kwa hiyo ile nia yako ya kwenda kuomba tu, Mungu hapo ameshakujua. Amen. Sasa hii Mathayo 6 mstari wa 6 mpaka 8 inatuonyesha kwamba maombi si mashindano ya maneno, bali maombi ni kumnyenyekea Mungu. Ni mazungumzo baina yako ya wewe na Mungu, ni mazungumzo ya kweli kabisa wewe na Mungu. Ndugu yangu, kwa kusema hayo niseme tubarikiwe na hili neno na niwatakie siku njema na baraka. Bye bye.